Jina sio issue sana.
We zombie.
Sikutaji.
Ai, kwenye large room umesikiliza Komasava ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikisha washikaji zake Khalil Harrison pamoja na Clay, na ni ngoma noma imetoka weekend hii na of course kila mahali kama namba 1 hivi.
Of course Mondi analipigia promo kama underground kudadeki. Yani kama ndo kwanza anaanza kutoka hivi. Mara kavaa kanzu, mara kama mpishi, mara kama nini, kama nini, anaipush kichizi. Hii inafundisha kwamba yo man, Barnaba bado hujapush, yani bado huja promote yani.
Barnaba yeye ametoa ngoma, ameingia kwenye kesi nzito.
Lakini mimi nadhani hata theme ya nyimbo zinatofautiana sana. Theme ya Komasava tayari kwanza ni Club Benga, ni ya mapiano. Alafu mimi nyimbo yangu kama ukifuatilia Insta story yangu wamemwagika wadada tu.
We.
Warembo tu ambao kimsingi wao wanahitaji vioo, makeup, lip shine zikae vizuri na kujishongondoa. Filter ipi inakaa kwa utakuja kuondoka. Na kwa sasa nathubutu kusema maintenance ya wanawake wote wamerudi kwa mopao. Ukifuatilia Insta story utaona pale ni kuna vidude vi story vi
Mm.
Kwa hiyo kweli na biashara ni warembo.
Ni kama nini Kennedy?
Ah, sio titi, yani hivyo kweli, kwa sababu ukiweka story nyingi zinafuatana zikiwa nyingi inakuwa kama
Zinakuwa nyingi sana.
Ah,
vinukta hivi.
Kwa hiyo utapata majibu vizuri.
okay.
Kama ni mpenzi wa TikTok pia utapata majibu vizuri.
Yeah.
Hai. Page ni ya Mohamed ya Barnaba.
Ya bana classic.
Me, I need to know the Mohamedi. I need to know the Mohamedi. Let me know about the Mohamedi. Who's Mohamedi?
Ukiwa hauna hela kabisa unaitwa Mohamed.
Mama.
No, ukiwa una hela kiasi yani wastani unaitwa Mohamed. Ukiwa hauna kabisa unaitwa Mudi.
Ah.
Ukiwa nazo unaitwa Mo.
Ah.
Sasa mimi niko kwenye level ya Mo. Haujui.
Sema ndio ulioa kweli nini?
Nimeoa.
Uh-huh.
Nimeoa. Nilioa kweli, sijatania kabisa.
Mapenzi yanaweza kukubadilisha imani?
Mapenzi hawezi kumbadilisha mtu imani, wala hawezi kumbadilisha mtu imani.
Hayawezi.
Hawezi.
Sio mbadilisha.
Sasa wewe hujakuwepo. Wewe umesikia, ulikuwa mimi nabadilisha.
Ah, ameoa kweli story au ni
Mimi nimeoa.
Hiyo sio story, hiyo ni true story.
Hiyo sio story, hiyo ni true story.
si ndio sasa?
Yeah.
So you are Mohammed according to your
Mimi ni Barnaba, nimekwambia name doesn't really matter, lakini unaweza ukajichagulia tu ukajiita Musa.
Sasa wewe hujamuelewa Mchomvu kitu anamaanisha. Mchomvu anamaanisha kwamba ulibadilisha dini then ndo ukaoa, au ndoa ndio chanzo cha wewe kubadilisha dini?
Hapana, mimi nilibadili kabla. Kabla. Sema watu wamekuja kujua baada ya mimi kuoa, ika spirit out.
Yeah. Yeah.
Na ni mtu mmoja tu aliniuliza, bwana tunasikia umeoa na umeoa kwa, nikajibu okay, basi ikaenda hivyo. Alafu mwisho wa siku nadhani sio issue sana, sio vitu ambavyo necessary sana.
Tufiche.
Haina cha kuficha.
Tusiongelee. Sio necessary.
Hapana. Kwa sababu sio kaburi unaingia peke yako. Na unaojua peke yako.
Nashangaa sasa. Inakuwaje ubadilishe dini kwa ajili ya mtu fulani wakati kabla unaingia peke yako na utaulizwa wewe kama imani yako ilikuwa ni ile ya wazazi wako waliokufound wewe.
Hiyo sasa hiyo sasa it doesn't really matter.
Okay.
Hiyo sasa unaniongelea.
Ila mapenzi mata.
Mapenzi ni matter, ndio maana hata nyenyere wana wapenzi na wanazaana. Kwa sababu mapenzi asingekuwa matter, sidhani kama Adamu ungekuwa hapa. Yaani baba na mama zetu asingeweka upendo, yaani tusingekuwa hapa.
Haijalishi dini hapo sasa.
Haijalishi dini.
Mbona ulibadili dini?
Sikiliza. Kila mtu ataingia na msalaba wake na kila mtu atabeba msalaba wake.
Kwa nini hamkuamua hivyo kwamba bana wewe beba kwako wa Kikristo mimi wangu wa Kiislamu?
Sasa yaani wewe unajua kinachotokea? Yaani umekuwa kama mjomba sasa.
I am. Uoni otorongongo.
Sasa ndio tutaongea.
Brother.
Yeah, hii ndo double XL my brother.
Of course. Yeah.
Tuenda deep down na unajua.
Ni vizuri.
Kwa hiyo mapenzi.
Kwa hiyo
Imani. Mapenzi.
yaani imani na mapenzi imefanyaje? Yaani ni mpao tu bana mmoja alichoose hapo.
Hai, shout out kwa Kilimanjaro Premium Lager, of course
Noma sana.
For sure.
wako na sisi.
Yeah.
Hizi stories zinanoga, tungekuwa na glass tukicheers hapa, Barnaba angenyoosha maelekezo.
Kwa moyo tunazo.
Na kizuri ni kwamba sasa hivi Kilimanjaro Premium Lager pamoja na Kili Light wanatoa
Kennedy, hebu tupe code.
Yeah.
zawadi. Tembelea page zao kwenye mtandao wa X.
Okay.
Ni Kili_Lager, ama Facebook na Instagram ni Kilimanjaro Premium Lager. Ukifika pale nini utakuta challenges za kama zote, zawadi kama zote. Get busy, na hizi zawadi ni kwa ajili ya kuzishinda, ziko tu kwa ajili yako. Ni fresh na Kilimanjaro Premium Lager, haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18.
Dozen.
Barnaba ni ameshakuwa mtu wa familia na familia yake na
For sure.
Mohamed Barnaba msanii.
sasa Barnaba hapa tunazungumzia brand yake. Unajua eh? Anaelewa mambo ya familia na umuhimu wa bima, right?
For sure, for sure.
Una bima?
Mimi nina bima. Sio bima ya familia tu, mimi na bima kwenye kila kitu.
Okay.
Sawa.
Ofisi na bima, nyumba zangu zina bima, vyombo vya usafiri vina bima, watoto wangu wana bima, kila mtu.
Sawa.
Ai, Barnaba ana single mpya inaitwa Nibusu.
Oh.
Yeah, lile promo tu lilivyoanza huko kwenye social media, yuko na mtoto Yammy, mtoto Yammy hana tumbo, yani sio anaenda gym yule, sio anafanya nini.
Bana,
No.
Umeona eh? Kanyoka kinoma, na alafu Barnaba pale pale kwenye kiuno ndo kapashika.
Chie.
Pale pale kwenye
Ehe. Ushanielewa?
nimekuelewa.
Dozen, kwa nini unazingatia details lani? Details.
Maana imekuwa kesi kubwa sana. Mimi niliona Barnaba ameachwa, nikaanza kujiuliza kwa nini Barnaba aachwe.
Okay.
Barnaba ni kijana wangu namjua, yani haya sio mambo yake.
For sure.
Kisa ni dada ana tumbo.
Na hiyo nguo alovaa ina oya, hivi hujaona nini?
Unajua wengi wana matumbo, sasa kuliondoa ndo inakuwaga issue.
Hiyo hapo.
Unajigamba naye, we lazima uchezee.
Flatami inaitwa hiyo.
Flat yangu.
Hatari.
Mama.
Mjengoni wanao wadada wachache.
Mama.
Tukianza.
Ehe.
Ikabidi sasa nijiulize hivi imekuwaje? Hivi kwanza imekuwaje? Ule mtoto Yammy ndo anasababisha matatizo yote haya.
Yaani kiukweli kwanza nichukue fursa hii kwa yoyote ambaye amekwazika, tunaomba radhi, lakini pia nilipata simu pia baadaye kutoka kwa mzee wetu Dr. Mapana Basata, pia katuelekeza baadhi ya vitu, kwa tuchukue nafasi pia kuomba radhi kwa sehemu yote ambayo tumejikwaa. Lakini pia mimi nadhani ulimwengu wa sanaa una hati, una uwanja mpana sana, na kuikamilisha tafsiri ya sanaa tunatumia ubunifu wa vitu vingi sana. Kwa hiyo wimbo wangu unaitwa Nibusu na Barnaba featuring Yammy. Na wimbo huu ndani ukisikia hata namna ambavyo kwanza ni wimbo wangu wa kwanza ambao nimeimba Kiingereza, na sio Kiingereza cha I go die for you, I go die for the, you know. Kwa hiyo lakini pia nilipomchagua Yammy nilifanya choosing ambayo niliamini ni sehemu sahihi, na nilikuwa nahitaji mtu wa design ile. Kwa hiyo kukamilisha sasa tafsiri unavyosikia wimbo ukiusikia kama uko na mpenzi wako popote pale, kama mtu ambaye uko mkamilifu, basi lazima roho ya mahaba ikuingie.
Mama.
Kwa na mimi nilimtafuta Yammy, tukatafuta character ya wimbo, tukaimba, tulivyoimba tukagundua kama the concept ya picha tutapiga hivi. Tukamtafuta content creator wangu ambaye ni Jabil na timu yangu, tukafanya photoshoot session na Rachel Style ndo alifanya ina mavazi. Sasa kipindi niko kwenye idea na strategic za promotion, sikutegemea kama itakuja kulipuka namna hiyo. Ndio mwisho wa siku mwachwo ndio umekuja.
Ngoja kwanza, umeenda haraka haraka, umeongea vitu vingi, umeomba hadi msamaha BASATA. Dr. Mapana amesemaje? Kwani ile picha ina matatizo gani?
Picha ina matatizo, lakini ukisoma mwongozo BASATA utagundua kuna baadhi ya vitu vinawekwa, unaruhusiwa kuvifanya, lakini kuna namna kuvifumba na usitoke sana nje. Kwa namna moja au nyingine kwenye crit, kwa namna ambavyo nimezungumza na mzee wangu, itoshe kusema kwamba nimepokea maagizo na nitafanyia kazi.
Unajua
Maana Dr. Mapana hapo sasa ameingia kama mshua fulani. Sio
Hapana, unajua
kwenye mwongozo kuna kipengele gani kimesema ukipiga picha na msanii wa kike usimshike kiuno?
hapana, sio kushika kiuno.
Napitwa.
Wanasema hivi, ukisoma mwongozo kuna sehemu zinasema ni maarufu, sio maarufu, si vyema. Nimetumia neno rahisi kidogo, lakini ni maarufu, ila si vyema kufanya aina ya maonesho au vitu vinavyoashiria muonekano wa picha kwenye namna yote ya kudhalilisha au kupunguza heshima ya wanawake. Sio, umeelewa vizuri? Kudhalilisha
Kuzalilika si yeye ndo aone kwamba hapa nimezalilika.
sio msichana mmoja, picha ya msichana mmoja inaweza kuwa inabeba tafsiri ya wasichana wengi.
Yani msikize vizuri.
Yaani unaweza kufanya tukio moja kwa msichana mmoja, aidha hata kwa uzuri, lakini likabeba tafsiri ya watu wengi ambao wanaweza kaonekana kama wanadhalilisha.
Hata kama yeye mwenyewe hajaona amedhalilika. Kwani mnamsemea?
Tunasonga mbele.
Maflat tummy, they are okay for it. Najua ambao wamemind.
Atamuoneshea.
Even I I'm okay with
Walio mind hiyo tunawajua kabisa.
Lakini
Yeah. Yeah, wafigia atapenda hii.
no. Lakini nahisi nimemuelewa Barnaba. Nahisi nimemuelewa Barnaba. Kwa maana kwamba haijalishi, sio mpaka yule mtoto wa kike aseme kama amedhalilika, lakini hata wewe mwenye unafanya naye kazi lazima pia upime, uangalie, okay, hii itawadhalilisha.
Mchukue kwa hiyo na hiyo. Yes, yeah.
Alipenda mwanzoni bana.
Sisi we are okay. Ndio maana tulishare zile picha, lakini inapokuja kwenye namna nyingine ambayo tofauti, unapokea maagizo.
Kaka.
Kwani baba akwambia vaa boxer vizuri hiyo, pandisha swali, unataka kubisha au kuiweka sawa?
Kwa kweli unaweka.
Basi tusiendelee kubishia wazazi.
Ndio maana nilikuwa nasema
Kama paka box anaoni ya kurekebisha aisee.
huo mfano bwana. So Daza, hapo hapo on top of that swali likaja. Frank kachelewa kupitia mtandao wa X, kaandika swali langu kwa Mopao. Je, ni kweli Yammy ni mke wake wa pili au habari tu za mtandao?
na kupushi wimbo wao.
Hapo anaenda kama Mohamed sasa.
Kipindi anaandika ngoma hii ni vitu gani anaangalia kupata mistari mizuri kama kwenye ngoma yake na Yammy, au kuna vitu amepitia? Sasa ni maswali moja mbili.
Yaani kama Yammy mke wa pili.
Je, ni kweli Yammy ni mke wako wa pili?
Hamna. Hamna kitu hicho. Yammy ni mbaji mwenzangu, tumefanya kazi ya muziki, tumekamilisha muziki, tumeleta kwa mashabiki. Lakini usisahau mimi ni Muislamu. Sunna.
Mama Mornaba.
Mimi mwacheni
Sunna inaruhusiwa.
Hapo ndo kama Mornaba.
Lakini jambo kama hilo halipo.
ama
Nikizungumza kama Mo, sunna inaruhusiwa.
inaruhusu.
Lakini hamna jambo hilo.
Mama mkwe hapo akikusikia vipi?
Vile ndo Mama Kimbo ndo mama mkwe wako yule?
Total kabisa.
Sti neno kaka. Yenkachambwa mie, kaka watu. Sema flight time ile mzuka sana nini.
Mama Kimbo ni mama mkwe.
Sasa zile messages za kwako kwa nini zimeenda online ama ni part of promotion ya nyimbo?
Sio part of promotion kwa sababu kuna wengine wanahisi kama sisi tulikuwa tunafanya trick. Kuna wengine wanaamini kama sisi tulikuwa tunafanya attention na kuboost wimbo.
Kiki fulani, yeah.
Sio kiki. Yani let me tell you, this is not kiki, sio kiki. Yani hivi ninavyokuambia bibi hayupo.
Ameenda wapi?
Kachukuliwa kenda kwao.
Yaani like serious.
Serious kabisa nakwambia.
Kachukuliwa na nani?
Mama yake
Okay.
kenda kwao.
Gym au?
Asijajua kama kaenda gym.
Akafanyaje?
Akafanya gym akatoa tumbo.
Sasa mtafanyaje?
Kachukuliwa kenda kwao. Kwa hiyo sio kiki kama
What you gonna do then?
sio kiki kama watu walivyokuwa wanadhania. Mambo yalitokea, bibi akareact, kureact na ni mtoto wa kike sijui amewasilisha nyinyi nyumbani. Na mama naye akalipokea kwenye namna ambayo ameona, lakini the good thing kama wimbo nao usinge graduate, maana yake ingeonekana maybe labda tulifanya stunt ambayo pia imetuferisha. Lakini the good thing mimi nisimamia kwenye promotion yangu wimbo na wimbo ukakaa vizuri. Na ile message nilituma kweli kwamba bwana baby, mimi nimechelewa kurudi leo kwa sababu nilikuwa nafanya maandalizi ya wimbo na tulichelewa ku-upload wimbo na ilikuwa sherehe lazima tu upload usiku ili asubuhi saa 4 umetoka. So nilikaa studio mpaka saa 11. After kurudi hapo nikampigia kwamba bwana nimedelay kurudi. Kurudi nyumbani saa 11 alfajiri nimekutana na funguo ziko kwa mlinzi. Kabeba mfanya kazi, watoto wengine walikuwa hapo, wadogo zangu wote kaondoka nao.
Paka wadogo zako. Safi.
Hawapo pale.
Aitwa mama nani? Mama mkwe.
Mama Kimbo.
Basi. Paka wadogo zako.
Kwa yupo.
Sema why you have that beautiful smile on your face? Ni huu uhuru ulikuwa unauhitaji muda wote. Why you smile like that?
Sasa unajua sikiza. Unajua watu wanamfahamu Mopao, mimi ni mtu wa kusmile all the time. Na hata ukifuatilia comments zangu ambazo najibu na tania huko Instagram. Yaani jambo liko serious lakini ninavyolitweet kwenye namna ambayo yaani just na kama na have fun. Lakini pia wazungu wanasema huna haja ya kumuonesha kila mtu maumivu yako. Unaelewa vizuri?
Wazungu wanasema hivyo.
Wazungu wanasema hivyo. Yaani maisha ya sasa sitaki kuizungumza sana.
Kwa Kiingereza sasa.
Because my education is too high.
Okay.
Na nikizungumza sasa nikienda huko nitakuchanganya sasa, you know.
It's too high. Your education is too high.
Kwa hiyo wanasema hutaki kuwa serious sana na vitu vingine unavitweet kwenye hali ya kawaida tu. Lakini ukigeuka pembeni baadaye unatafuta kichochoro, unalia,
Yeah, for sure.
Sikia basi.
unajilaumu, maisha mengine yanaendelea.
Tulika na Billnass hapa. Yuko so proud na mahusiano yake, yuko very very proud na wife wake which is Nandy, na anaweza akawa anafanya project hata wiki nzima yuko mazingira ya studio, arudi home na wife wake anaelewa.
Anyway. Studio. Arudi? Arudi?
He said it.
Arudi home alafu akitaka kumuona mtoto analetewa pale studio.
Yaani kwamba anaweza anaitwa studio namuona. Mdogo wangu.
Hata wife wake akitaka kwenda out na girls out nini, he's okay for that na ana pay.
Anaenda anamwacha.
Sikia, mimi naomba tu uwe
Go have fun.
Mungu awabariki sana.
Ngoja kwanza.
Mohamed unakwama wapi Mohamed?
No, mimi nikwambie kitu. Usisahau kama ni kuachwa, yani hii nikiachwa totally kabisa ujue ni mara ya pili. Unakumbuka sakasa yangu la kwanza? Yaani kama nikiachwa totally mazima, wife akishindwa kunisamehe
Sema wewe una masekeseke na wewe.
yaani.
itakuwa ni ya pili. Lakini nakwambia ukweli, kama unampenda mtu na uko kwenye mapenzi na mtu mmeshibana kweli kweli, wasiwasi unakuwa ni asilimia 99.9 juu ya 9. Nakwambia ukweli.
Hasa mapenzi ya nini kama waishi roho juu hivyo? Si ndio pressure ndio hiyo?
Si ndo nakwambiaje, ukiona una uhuru wa mpenzi wako kumwacha kalala nje wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu, na you're okay, there is something wrong. Kuna tatizo sema, I'm telling, nakwambia. Ila kama umempenda mtu umeshibana naye kweli, yaani ndugu yangu, hata siku yenyewe akiondoka akichelewa kurudi, lazima utata utokee.
Hasa kuna tofauti gani kati ya Nandy ambaye anamruhusu Billnass studio akarekodi wiki nzima, anamletea msosi, mtoto, nini nini nini. Kuliko wewe ambaye unakuja saa 11 unarudi home, mama ndo kangoa kabisa, ndo hayupo hata sio wiki tena.
Unakuta mna
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja.
na ujue ameenda wapi na kwa nani.
Kwanza kuna studio ya wiki nzima, hakuna. Hata yani hata album you need a space, lazima upate space ya kurekodi. Huwezi kurekodi album eti wiki nzima unarekodi album tu nyimbo tano umalize. Hauwezi fanya hivyo. Kwanza huwezi kupata good melody, huwezi kupata creative, haiwezi kuwa nzuri ya ubunifu zaidi. Na hakuna hata wimbo unaorekodiwa wiki nzima. Kwa hiyo kama mdogo wangu Nandy unanisikia, ulimruhusu William aende kurekodi vinavyorekodiwa vingine.
Uangalie.
Unachoma picha.
Kama mdogo wangu William, kama Faustin Charles, uliruhusu William, mimi najua kama William akarekodi wiki nzima akatie voko, basi voko zimetiika.
Kamera ni hii. Huyo ni Nandy sasa.
Sikia, mimi naomba tumpigie Mama Kimbo simu hapa.
Gaba. Mama yangu we.
Aya, okay.
Tupige naye story.
Leo tena.
Najaribu kama atapokea.
Haya.
Mama Kimbo nimeigiza naye kwenye film inaitwa
Oh, you know her.
Ndiyo.
Okay.
Nazibubu. Kwa hiyo ni kama anacheza kama mama yangu. Na ni mama ambaye ananichukulia kama mwanae kweli. Kwa hiyo Mama Kimbo tumjaribu tuone atapokea.
Okay.
Tukuombe msamaha kama unasemaje. Inaita.
Ikibidi.
Inaita.
Naomba niongee mimi basi.
Ambayo we subiri kwanza. Hello.
Halo.
Salamu alaikum mama.
Alaikum salam, vipi hali yako?
Salama mamangu, sasa tupo kwenye kipindi hapa.
Eh.
Tunapiga story, tuko na mkweo Bwa Mohamed.
Eh.
Sasa Bwa Mohamed bwana katuelezea kidogo situation hizo zinazoendelea sasa hivi baina yake na mkewe, ajui mke wake yuko wapi.
Mke wetu yuko wapi?
Akanambia mimi na Mama Kimbo si kama mamako, hebu ongea naye kidogo angalau watu same kwenye haya mambo madogo yapite, tumpishe shetani.
Sasa hatuwezi kusameheana kwenye kipindi kama hivi, kusameheana mpaka waje nyumbani, waje waombe samani nyumbani, sio kwenye kipindi kama hivi.
Sasa Adamu alikuwa anakuuliza swali hapa, ngoja nimpe simu.
Okay, assalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Nakukubali mama. Mambo yako yale hatari.
Sawa sawa.
Swali langu likawa kosa aliyofanya msanii huyu ambaye Tanzania inamtegemea ni nini?
Kosa alolifanya ni kwenda kumshika kiuno yule binti na nguo ya ndani, akiwa na nguo ya ndani, ndio kosa lake hilo.
We!
Bora hata asingekuwa nayo. Yaani huyu kijana wewe. Sasa mama, wewe ni msanii, upo kwenye tasnia hii, industry hii ya mambo ya sanaa na vitu kama vile. Unafahamu kabisa kiasi gani game inatakiwa kuwa, na unafahamu kijana huyu ni msanii, wewe pia ni msanii. Kuna sehemu ambayo utatakiwa ushikwe kiuno kwenye clip zako, utakataa au utakubali sababu ni sehemu ya kazi?
Hamna bwana, huwezi kushikwa kiuno vile, huwezi kushikwa kiuno vile. Kisha wewe ni mume wa mtu, watakiwa ujistahi, ujistahi, uwe na stara kidogo. Huwezi kujishikwa vile kiuno. Hata kama mimi niko katika pati yangu nimeambiwa nishikwe kiuno, siwezi kushikwa kiuno namna hiyo hata siku moja. Hata kama mimi ni msanii, lakini kiuno hicho ni too much, kimeshikwa vibaya sana yani.
Labda angeshikaje, labda kwa chini kidogo, labda kwa juu kidogo.
Angeshika tu angekuwa angevaa nguo, angevaa nguo kidogo, angevaa nguo akampitisha mkono sawa, lakini hajavaa nguo kabisa, yule mtoto yuko utupu kabisa.
Angevaa.
Mama.
Sasa Mama Kimbo, Raya yuko wapi? Maana anasema Barnaba hajui mkewe alipo.
Raya yuko nyumbani kwangu. Yuko nyumbani kwangu.
Na Barnaba amefanya juhudi zozote labda za kuja kuzungumza na wewe, kukwambia ashiki tena viuno na mkewe?
Anapiga simu lakini simpokelei simu zake.
Mimi nafikiri mama, sijui ungemfanisha tizi mwanao naye awe na kiuno kama cha yule dada. Maana haya mambo haya.
Mama, kuna watu wanadhani hii ni promotion ama ni kama kiki mnayoitengeneza kwa ajili ya kupromote wimbo mpya wa Barnaba na Yammy. Kuna ukweli kuhusiana na hilo, na kwako wewe imekaje?
Sio kiki, hii sio kiki kabisa. Mimi unaniona mwenyewe nilivyogomba siku ile. Kwenye interview zangu umeona nilivyogomba. Kama ni kiki huwezi kugomba vile, sio? Hii sio kiki, hii amemdhalilisha mtoto wangu, amemdhalilisha vibaya sana tena.
Sasa
Sema mama, mimi nimekukubali. Kitendo cha kumbadilisha kaka yetu kutoka Barnaba mpaka kuwa Muhammad, na amevuta mama kufanya wife, acha mambo yake ya kurukaruka kama wasanii wengine hapo umetisha mama. Mama Kimbo.
Awe na adabu, ni mume wa mtu huyo.
Si ndio?
Ni mume wa mtu, awe na adabu kabisa, sishike shike wanawake ovyo viuno barabarani.
Lakini Mama Kimbo akija kuomba msamaha nyumbani hapo nini mtamsamehe? Maana nimeona Raya leo kaposti video ya Barnaba na mashehe na nini, akasema sitaki mimi, sitaki kutoa msamaha na nini.
Usikubali mama, usikubali. Vunja ndoa mama, usikubali.
Akija akisema jamani, sitoshika tena mwanamke kiuno, au atavaa nguo vipi, mtamkubalia?
Si ni suna, mu ni Mohamedi.
Akija aje na mshenga wake, aje na mshenga wake, aje tuongee, aombe samahani, picha zile afute, ndio tutamsikiliza.
Hey. Inasemekana ni video kabisa na video imeisha, yani ndo ana upload. Yani hapo video haijatoka mama, imeshakuwa hivyo. Afute tena na picha.
Afute zile picha alizoziposti.
Video
Sasa kwenye video tena kuna mambo kama hayo tena.
yani nakwambia angalau pale kwa kuna ile.
Hujaiona video Mama Kimbo? Mama Kimbo video hujaiona?
Haijatoka.
Sijaiona video mimi.
Haijatoka, lakini sasa inashabihiana na picha zile.
Balaa.
Lakini ndo mambo ya sanaa, ndo mambo ya sanaa mama.
Lakini Mama Kimbo, kama alivyosema Adam, mimi nilirudia tu hilo swali. Wewe ni muigizaji. Hata kwenye filamu ambayo mimi na wewe tunacheza unaigiza na baba yangu ambaye ndo kama baba yangu mule.
Mama
Umeona, ambaye ni kama mumeo, Kuna muda mnaonekana hivi, mnaonekana vile.
kwani anashika?
Sijui sasa. Sijaangalia sini zote za mamangu na babangu, siangaliagi sini zote. Sasa Mama Kimbo, kitu kama hiko kwenye sanaa ni vitu ambavyo vinatokea na ni kawaida. Kuna times unaona hata mule mimi nina scene inabidi nimbusu mtu nifanye nini. Imekuwaje ngumu sana kwako kuelewa sasa ukiwa kama mwigizaji pia?
Yaani nimekwambia hivi, yani ile kile kiuno kile kimeshikwa vibaya na nguo ya ndani amevaa yule mwanamke.
Bora asingevaa.
Ameshika kiuno utupu. Yaani kama yani angemshika kiuno akiwa na nguo kidogo nzuri. Lakini ile nguo umeiona kabisa ilivyokuwa ile nguo. Hapo ameenda kumshika kiuno pale, yani pale ndo amenitibua kweli kweli yani. Alafu nikiangalia baba ni baba mkwe wangu anafanya ujinga kama ule kweli.
Basi mama, basi mama, yameisha.
Sisi tunamwombea msamaha
Kutokana na kwamba wewe ni msanii hapa unatengenezea nyimbo nyingine inakuja, Mama Kimbo tusamee.
Sisi tunaomba tumuombee msamaha kama team XXL, tunamuombea msamaha.
Ah, kaka pambanie mwenyewe.
Atakuja na mshenga wake.
Kwanza kaka kama kafurahi.
Tunamuombea msamaha. Atakuja na
Msamaha asiniombe msamaha kwenye redio mimi.
Barnaba, nikuulize.
Pa kuniombea msamaha napajua vizuri sana.
Barnaba, nikuulize, uko tayari kufuta zile picha? Umemkatia?
Imekatika.
Wewe unamjua Mama Kimbo atakaponipigia mimi nitukane umekata simu.
Tushamaliza bwana Mama Kimbo. Barnaba mwenyewe na beautiful smile, is happy for it.
Of course ni
Mama amemeza script, yupo kwenye script venye napaswa, you know.
Yo.
Hamna, ni wazo mzuri. Barnaba inabidi tu aende kwa Mama Kimbo akamwombe msamaha na uende na mshenga.
Na hiyo ni nyimbo, na hiyo ni nyimbo.
Uko
Yaani unajua mimi
That's a song.
tayari kufuta zile picha?
yani sikia, yani wakishinda kukubali msamaha.
Mama Kimbo.
Sio.
Mama Kimbo.
Sikia, wakishinda kukubali msamaha. Yaani mimi nimesema sasa, wakishinda kukubali msamaha.
Wow, usiongee ukiwa na hasira hapa. Na ile ni ndoa yako eti wakishindwa kukubali msamaha.
Mwache. Nini?
Eti unatuna.
Sijatuna.
Baadaye tutakuwepo atakuwa mwenyewe.
Eti.
Yaani wakishinda kuomba msamaha.
Wakigoma?
TP najitia kitanzi.
Nini?
Najitia kitanzi.
Afu msiongee mambo kwenye hiki kipindi. Hii kipindi hatuongei haki hizo mambo.
Acha no mama, acha no mama.
Acha na baba.
Naomba uombe msamaha masikio ya Tanzania. Mike hii umesema?
Nitaomba.
Acha mambo hayo yani.
Kwa nini sasa?
Nitaomba.
Afu unaweza kutaka tuongee hivi kama utani kumbe kweli.
No.
Anajitia kitanzi asipokubaliwa msamaha.
Kwa sababu gani? Sikiza.
Mohamed, sikia nikwambie.
Mimi nishasikia.
Unajua kwa nini Mohamed? Umepewa option ya zaidi ya wanawake watatu wote could be your wife.
Si ndio maana nimekuambiaje?
Ujitie kitanzi ya nini?
Si ndio maana nimekuambiaje?
Kabla hujashtakiwa na serikali.
Hiyo nilikujoke.
Maana wewe ni mali ya umma.
Hiyo nilikujoke, lakini kwenye msamaha nitaenda. Nitatafuta muda wa kwenda. Lakini sasa pia na mshengangu, lakini sasa pia mshengangu kibaya zaidi hayupo.
Na mshenga wako.
Mshengangu naye ana kazi ya mshenga pale ni mpoto na McJuice.
Mshenga alikuwa nani?
Poto.
Mpoto na Magzidi. Na Mpoto kwenye post yake mwisho naye kibaya zaidi, si ndo kavuruda sikajenga, kasema bwana alalisha.
Mpoto na
Sasa
Kama ndo kansilibia mshenga.
sema mshenga naye anakuja peku. Akiingia ndani kama kaingia na viatu. Michanga mingi nini nini.
Lakini
sio mambo.
ola no ataka kujua ilikuwa project, sio kama tulikuwa tunadhamiria hivyo. Hata mimi kukamata hicho kiuno ambacho hicho kiuno kimezua balaa.
Akina kamatika.
Hii ni extra, extra large, extra large.
Oya oya, boda boda. Njoo chap kwa haraka. Oya oya, vipi?
Funguo tu mlangoni. Ngoma ndo hii ni busu. Kumbe hiyo ni intro, kuna video zinakuja kabisa, yani kwamba oh la la. So kama ni masuala ya pressurize, mama inabidi uanze kuzoea na shemeji yetu pia afahamu kuna video pia inakuja. Au uliweka nini? Uliweka nini?
Hapana, hapana, hamna kitu kama hicho.
Eh?
Hamna kitu kama hicho.
Kwa kuweka vocal ni ulituma?
Kwenye wimbo au wapi?
Sasa kwani nimeongelea nini?
Sema.
Kwenye wimbo sivoko nimeweka ndio hizo hapo.
Hiyo ndio hiyo nazungumzia nini?
Swala ni kuweka vocal.
Eti sikuweka. Wakati unasikia umeweka.
Hapo hizo nimeweka.
Ndio ninachozungumzia.
Niliziweka hapo.
Ndio hiyo.
Ndio. Yes.
Safi.
Noma sana, noma sana.
Ukimkosa kiukweli, sasa hivi sijui una promote nyimbo au unaongea situation ambayo unayo. Hebu kuwa
Sasa nazungumzia wimbo. Nazungumzia wimbo. Wimbo wangu of course kwa mwaka 2024 tangu mwaka umeanza, huu ndio wimbo wangu wa kwanza.
Okay.
Na the good thing ambazo nafurahi kwa sasa kupata royalties na revenue kubwa sana. Wimbo na kama siku tatu. Numbers nakimbia sana. Of course uko trend namba 4 YouTube, lakini pia kwenye Rich Songs kwenye mtandao wa Boomplay uko namba 1. Spotify Africa tuko namba 1.
As audio.
Audio pekee. Kwa hiyo unaona jinsi gani pia ukiachana na kelele na hizi so much noise outside.
Hebu ni prove hiyo. Maana kila mtu akija hapa mimi namba 1, mimi niko namba 1.
Play, anzisha hiyo beat hiyo.
Ni show, yeah, let's go. Show me prove. Mopao.
Naomba sauti kidogo
Afa hapa naenda kama single boy.
kwenye headphones hiyo.
Hapa naenda kama single ama?
Hey, I'm sweet inside. I be dreaming when I get inside. Turning to ups and down, crazy looking when I squeeze inside. Sweet like my whole green tea. Mama, you looking sexy tonight. I beat about a sweet thing thing, and she know that what I touch is mine. On my way to my press right now. I be, I be, I be, I be. On my way to my press right now. I be, I be, I be, I be. Yeah, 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 yeah. Kwako nimezama, penzi mpatie mazima. Jeuri sina, akintafya madina. Vya kuibaiba vinogi nimeshindwa. Nilisema napita mwishowe. Nibusu hadharani, yani hadharani, nichumu hadharani.
Hadharani. Hadharani.
Adhara.
Hadharani.
Habibi, usingizi ndo kitu nakosa mpenzi, na nikikosa ile kitu ndo kabisa silali.
We.
Huyo ndio Yammy. Huyo si msanii mwenzangu Yammy.
Ngoja. Okay, sawa.
Kwa hisia hivyo, kwa hisia hivyo.
Sasa Yammy ameimba pande wake.
Ni wewe umeandika wewe?
Wimbo ndo andika mimi.
Alafu nadhani pia maudhui ya wimbo ni kama yani kaiba, yani ulikuwa unakusudia kupita, lakini baadaye ukaona hamna, ngoja nikae. Kwa hiyo ukaachana na huko ukabaki hapa. Alafu unaambia sasa hivi ni busu hadharani.
Ukimaanisha
Yaani maudhui ya wimbo wenyewe.
hamna.
Kaka, kumbe utakuwa upite ukaamua ukae. Nakuelewa mimi.
Wimbo tu. Wimbo tu.
Lugha ya XXL hii bwana.
Hakuna chochote.
Washikaji zangu, mama mkwe amemwambia sijapenda ulivyoshika vile kiuno na nini na nini. Video yako inayofuata baada ya mambo ya msamaha ikikamilika na ni video yako inayofuata inabidi umfuate mama. Sasa mama, kuna hii kwenye script kuna hii sehemu, unaonaje?
Lakini
Sasa mama ni mtu wa sanaa.
Subirini kwanza, ngoja.
Lakini hiyo ni mpaka baada ya yeye kusamehewa.
Yes, nilikuwa nafikiri.
Hold on, hold on, everybody hold on. Kwa nini mama ndiyo anaye mind your relationship and not your wife?
Atasamehewa wala
Your wife anaongea nini?
wife ana mind sana.
Yeye anasemaje?
Yaani hivi ninavyokuambia jana alikuwa anahangaika kutafuta mtu wa kufuta tattoo.
Bana.
Ana tatu yake pale mkononi imeandikwa Barnaba.
Alikuwa anahangaika kufuta. Na pia mimi nimekula block sehemu zote kasoro Instagram. Nadhani Instagram napo sitachukua time nitablock hiyo.
Block sehemu, yani sehemu zote.
Anytime. Sehemu zote. Kwa kifupi,
Sehemu zote kabisa. Zote yani.
Zote.
Mkeo yule ujue.
Zote mkubwa wa kazi.
Umekula block?
Talaka umetoa?
Kote. Kasoro si, yani simu ambayo haijablokiwa ni simu ya mezani peke yake.
Talaka za kuomba?
Sasa talisema hilo. Ngoja nione napumulia mirija ipi.
Lakini uzuri umepewa room ya kwenda kuomba msamaha.
Nitaenda. Nitaenda. Unatafuta kama nani ananipigia?
Ay, ay, ay. Somebody Q anapiga. Kennedy umekuwa mpole kidogo kutokana na haya mazingira na this situation.
Ndio nilikuwa nauliza.
Msamaha nitaenda, lakini nadhani ngoja nimalizane kwanza na wimbo kwa sababu naweza niende afu kwa sababu kuna vitu vangu havijakamilika naweza kutokea nikaonekana kama, lakini nitaenda.
Hii inawezekana bana, unajua mama mkwe wa Dar es Salaam hapa nini.
Nitaenda ya.
Hiyo inaonekana unaongea kabisa. Pata mama mkwe hapo Marangu hapo.
Hapo hana noma. Mama Kimbo hana noma. Unamsikia
Ni
Dondoka hapo Marangu.
kabisa.
maelewano tu.
Ni kuelewana.
Asa, sisi sio mala, sisi watu wengine ambao tumezoea mzazi akiongea
Yaani umekosa sehemu nyingine unataka kushika kuanzia miguu, mikono, kichwa, nywele, mabega, kifua.
Mabega.
Sasa eti kiuno ndo unaruka. Kweli?
Taenda. Kiuno kimeniponza.
Hebu angusha ng'ombe kwanza hapo, ng'ombe watatu hapo kwanza tuongelee supu. Hey. Barnaba.
Yo.
Shout out to you, ngoma ni kali sana.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji noma hapo, umepiga kama kapela fulani hivi.
Kabisa.
Ina make sense, eh?
Nashukuru mno.
So mahusiano, maisha yako ya mahusiano hayakupi uhuru wa wewe kuwa huru kufanya game yako ya sanaa to the fullest.
Lazima no, niko huru. Niko huru, lazima niwe huru, ndio maana nimetoa wimbo. Kwa hiyo mimi na kiukweli kama itakuwa ugumu kwenye kazi yangu basi nadhani kiukweli sitaki kuzungumza mambo mabaya, lakini na mimi mwenyewe naweza nishindwe. Lakini kiukweli kazi yangu nadhani mimi nimekuwa kwenye muziki, nimezaliwa kwenye muziki, mazingira yangu ni muziki, tangu niko THC naishi muziki. Kwa hiyo mimi ukitaka tugombane nizuie muziki au nipangie nenda studio usifanye hivi, hapo tutashindwa. Kwa sababu maisha yangu ni muziki.
Tunakupangia usishike hapa, shika hapa. Hiyo je? Hiyo je?
Au asiwe na, lazima awe na nguo kama alivyosema bi mkubwa.
Haiwezekani sasa hii adabu. Sasa yani unajua mambo haya rafiki yangu model.
Unabishana mkweo.
Basi.
Ai, XXL Clouds FM unaisikiliza, Barnaba bado yuko hapa. Ya? So Dongo No ya James anakuja, tuenda zetu nje ya chati.
Sema sikia, shout out kwa Maflatami au?
Eh?
Tutengeneze listi kaka.
Flatama wako wengi sana. Ukienda pale kwenye Instagram yangu utaona tu. Alafu sasa hivi challenge yenyewe imekuwa watu wanaonyesha matumbo yao.
Acha na mambo Tutakula bia 18 kila siku.
Nasikitika sana.
Hii ngoma huwezi kuisikia leo tena.
Kwani kuna shida gani?
Hatuko personal na gear bana.
Kubwa kuliko baby.
We jamaa, tunasikia umekuwa ukifanya a lot of this. Na pia tena isitoshe unazidisha.